Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. How are you today? It's very good to see you and to be in this place my first time. I heard you time to time, but opportunity is occurred, and I'm glad to be here today, this afternoon. We celebrate together this Eucharistic. There will be an event here commissioning Akina Mama to take the torch. I already know there are some who are inside and others are coming to join in. It's a sign of living our faith, sign of being there is this, the presence of God Himself to participate unto the mission of Christ. We call to mind our failures, we ask God to be with us. Ninakuungamia nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Pamoja na kuombea akina mama katika chama kipya, tunaomba Mwenyezi Mungu awe pamoja nao siku zote. Akina mama ni mwanga katika family. Roho Mtakatifu awaongoze, muendelee kuwa ishara, alama ya upendo na mwanga katika family zenu na katika jumuiya hii. Pamoja na akina mama, tunamwombea mwenzetu ambaye atakuwa akicelebrate, akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu awe pamoja naye, amjalie afya ya roho na mwili. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba neema yako itutangulie daima na kutusindikiza, nayo itubidishe kutenda mema kwa njia ya Kristu Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha pili cha Wafalme. Siku zile Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Aramu, alishuka akajizamisha katika Yordani mara saba kadiri ya neno la Elisha mtu wa Mungu. Mara nyama ya mwili wake ikarudi kuwa kama nyama ya mwili wa mtoto mdogo, akawa ameponywa ukoma. Hapo akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na msafara wake wote. Alipofika akasimama mbele yake na kusema, "Sasa nimemtambua kuwa hakuna Mungu duniani kote ila katika Israeli. Basi Na kuhisi, upokee zawadi ya mtumishi wako. Kama aishivyo Bwana ninayemtumikia, sitapokea kitu, akajibu Elisha. Naamani akamshurutisha, lakini yeye alizidi kukataa. Naamani akasema, kama umekataa, basi umruhusu mtumishi wako achukue udongo kadiri ya mzigo wa nyumba ya nyumbu wawili, kwa maana mtumishi wako hatatolea tena miungu wengine sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu, isipokuwa kwa Bwana peke yake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ameitunua haki yake mbele ya macho mataifa. Bwana ameifunua haki yake mbele ya macho ya mataifa. Mwimbie Bwana wimbo mpya, kwa maana amefanya mambo ya ajabu. Mkono wake wa kuume na mkono wake mtakatifu umemletea ushindi. Bwana ameufunua haki yake mbele ya macho ya mataifa. Bwana amejiusha ushindi wake mbele ya macho ya mataifa, amefunua haki yake, amekumbuka maana uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Bwana ameifunua haki yake mbele ya macho ya mataifa. Misho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Shangilieni Bwana nchi yote, pigeni kelele za furaha, imbeni zaburi. Bwana ameufunua haki yake mbele ya macho ya mataifa.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, kumbuka ya kuwa Yesu Kristo wa ukoo wa Daudi amefufuka katika wafu kadri ya Injili yangu. Kwa ajili yake navumilia mateso, hata nikifungwa minyororo kama mvunja sheria. Neno la Mungu halifungwi. Kwa hiyo navumilia yote kwa ajili ya wateule, ili nao wapate wokovu katika Kristo Yesu, ndiyo utukufu wa milele. Neno hili linasadikika. Tukifa pamoja na Kristo, tutaishi pia pamoja naye. Tukivumilia pamoja naye, tutatawala pamoja naye. Tukimkana yeye, atatukana. Hata tukiacha kumwamini, Yeye ni mwaminifu daima, kwani hawezi kujikana mwenyewe. Neno la Bwana. Simameni kushangilia.
Fanyeni shukrani katika yote. Hayo ndiyo atakayo Mungu kwenu katika Kristu Yesu.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. As Jesus continued his journey to Jerusalem, he traveled through Samaria and Galilee. As he was entering a village, 10 lepers met him. They stood at a distance from him, raised their voices, saying, "Jesus, Master, have pity on us." And when he saw them, he said, "Go show yourselves to the priests." As they were going, they were cleansed. And one of them, realizing he had been healed, returned glorifying God in a loud voice. He fell at the feet of Jesus and thanked him. He was a Samaritan. Jesus said in reply, 10 were cleansed, were they not? Where are the other 9? Has none but this foreigner returned to give thanks to God. Then he said to him, "Stand up and go. Your faith has saved you." The Gospel of the Lord. Ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi katika mahali hapa, tusali, tujiombee na kumshukuru Mungu kwa ajili ya imani yetu na yote yanayoendelea katika maisha yetu. Kwa namna moja au nyingine, inakumbusha namna gani katika jimbo kuu la Boston, katika ibada zetu tunashirikiana namna gani. Our readings, they all invite us to be grateful for the many gifts that the good Lord is giving us day by day. Kuwa na moyo wa shukrani, kuwa na moyo mkunjufu, kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu kwa yote tunayoyafanya is what, if you want, in the first reading from the book of Kings, kitabu cha Wafalme. General Naaman baada ya kuponywa hali yake, ukoma wake na nabii Elisha, alirudi na kumshukuru. Alitaka kumpatia zawadi, lakini prophet aliikataa. Naaman, who was a general in the army, the Assyrian army, the time, after being healed from his leprosy by the prophet Elisha, he turned to thank him for what he did in his life. And in doing so, he wanted to offer a gift to the prophet, and the prophet refused. Say, healing is a gift that comes from God. We give it freely. Be healed. Serve the one who has healed you. Same attitude of gratitude. We see it in the gospel. 10 men were being healed. Tumeelezwa ni watu 10, hatukueleza hao watu walikuwa wanatokea wapi na wapi. Just remember the context in those days between the Samaritans and the Jews. They never crossed together. And the interesting thing was the sickness, maladies brought them together. Kwa sababu walijikuta wote ni wakoma wote huko katika kambi lao. Kwa sababu wote walikuwa wanahitaji ku be healed, kuponywa, waligundua kwamba Yesu alikuwa na uwezo. They all teamed together from a distance. They shouted from the bottom of their heart, "Master Jesus, have pity on us." They understood calling Jesus from the bottom of their heart, he would understand their situation and they would come to their aid. And Jesus did so. Friends, mara kwa mara tunapokutanika hapa katika altare hii, we come the way we are. Tunakuja kama jinsi tulivyo. Kila mmoja ana mizigo yake, kila mmoja ana ishu zake, na kila mmoja anaomba Mwenyezi Mungu aangalie vitu vinaenda namna gani. We come with the open hearts, we come with all gratitude. Tunakuja na mioyo iliyofunguka na tunakuja vile vile na mioyo iliyojaa na upendo. Kumwomba awe pamoja na sisi ni jambo la imani, na ndio kitu tulichokiona kwa hawa wakoma 10. It's an act of faith, an act of love, what you have just seen with these 10 men who showed up begging Jesus to heal them. Vile vile kumbukeni, tunapokusanyika kwa ajili ya Ekaristi Takatifu ni wakati wa kutoa shukrani zetu. Ekaristi Takatifu maana yake ni kumshukuru Mungu. Tunapokuja, tunapojumuika kama family, friends, kama community, we simply come to appreciate, to recognize and to ask him to continue to be with us. Tunakuja kama jumuiya, kama family, tukielewa kwamba uwepo wetu, nguvu zetu na mambo mengi, of course tunajitahidi, lakini over and above there is a power above. We just come to thank him. So keep that in mind. That's how we strive to live day by day. We remember our identity from the baptism, being commissioned to be a sign of hope, sign of faith, and a sign of love. Tunakumbuka ubatizo wetu, tulitumwa kuwa alama ya imani, alama ya mapendo na alama ya matumaini, siku kwa siku mpaka pale yule jamaa juu atakapotuita turudi kwake.
Na hapo ndipo ata recognize all the effort we have been doing. So keep that one in mind. I also like what we heard in the second reading. Paul to Timothy. Mtakatifu Paulo kwa Timoteo. Paul reminded us, if we live with him, we shall also raise up with him. If we deny him, he will always remain faithful. Kama tukijitahidi kuishi naye, siku zote atakuwa pamoja na sisi na tunaweza kufufuka naye. Ikiwa kwamba tumemkataa, yeye ataendelea kuwa mwaminifu kwa kutii hali yake, kwani yeye mwenyewe hawezi kujikana kama jinsi alivyo. A call, friends, to strive day by day. Each day is a bonus. Wito wa kujitahidi kuishi siku kwa siku, mdogo mdogo, taratibu. All the same, our eyes are on His Spirit, for it is the one who gives us that energy, that power, that strength to strive to move day by day. It's an opportunity again. We thank the good Lord for the group of akina mama ambao wata renew their vows na watajicommit kwa ajili ya kujumuika pamoja. Tunahitaji vikundi vya namna hii katika jamii zetu kwa sababu ni alama ya upendo na mshikamano. Again, thank you for your willingness. We need such a kind of organizations in the church. Remember, the body of Christ, everyone got a space according to his or her own talent. We all have space. We all have a place to do something, to contribute. So your presence, moms, akina mama, katika umoja wenu ni chachu, salt, kukoleza, kuhimiza na kuwa mwanga kwa jumuiya inayowazunguka na katika family zenu. So again, it's an act of witness. You witness who you are, your love for Christ, your love for this community, and what you deeply desire to be a sign of His presence day by day. So let this Holy Eucharist, friends, once again renew our faith, renew our love for Him, and let it again, just like the 10 lepers who showed up to beg Him, and later the good Lord cleansed them, He may watch on us. He may clean us from all that is not good, and He may grant us His Spirit to strive to live day by day, giving good witness wherever we find ourselves. Kama nilivyoelezwa, sasa napenda kumwalika mwenyekiti wa CWA awaalike wenzake ili tuanze mchakato wa kurenew na kucommit katika chama cha kina mama.
Karibu. Asante sana kwa kuwakaribisha na kutambulisha kina mama hawa ambao wameonyesha nia yao, na kwa sote tuendelee katika kikao hiki. Je, umehakikisha kwamba wamepata mafunzo na malezi ya kutosha jinsi ya kumtumikia Mungu na kuishi maisha mema ya Kikristo chini ya ulinzi wa Mtakatifu Monica? Kwa akina mama hapa mbele, sasa ni mimi na ninyi na jumuiya yote hapa. Mnataka kwa moyo wenu wote kujitolea katika ulinzi wa Mtakatifu Monica? Je, mnataka kuwa wazazi wa Katoliki wa kweli, mkiwaonya na kuwalea watoto wenu kulipenda kwa uaminifu mkubwa kanisa Katoliki na kumfuata Yesu Kristo? Mtakatifu Monica alimwombea mtoto wake Agustino mpaka akabadilisha mwenendo wake. Je, ninyi mko tayari kuwaombea watoto wenu kwa kuvumilia kwa ajili ya wokovu wao shida zao zote zitakazozipata katika maisha yenu na kutimiza kwa uaminifu mkuu mapenzi yake Mungu? Mnataka kuishi maisha ya mapendo kwa Mungu na jirani, mkiheshimu viongozi wenu, akina mama wenzenu na wote kwa ujumla? Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kubariki vitambaa ambavyo vitakuwa ishara ya utayari wao, mapenzi yao kwa Mungu na kwa kanisa, na pamoja katika kuishi imani yao. E Mungu, wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Uvishushie vitambaa hivi na medali hizi baraka zako, na kila atakayevitumia kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kushukuru, apate afya ya roho na mwili, usalama wako kwake yeye na kwa familia yake. Wewe uliye asili na baraka zote, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Thank you.
Okay. Kwa uwezo halali niliopewa kwa heshima na utukufu wa Mtakatifu Monica, pia ninyi akina mama katika shirika la akina mama wa Katoliki kwa sasa, na mmekabidhiwa rosari. Very good. Safi. Rosari hizi mnakabidhiwa Mtakatifu Monica ambaye siku zote alimwombea mwanaye na alimwombea vile vile mzee wake, mume wake Marcus, kwa ajili ya conversion yake yeye mwenyewe. Siku zote jitahidini kujiombea ninyi binafsi, kuombea waume zenu, family zenu, kuombea watoto wenu, ili Mwenyezi Mungu ambaye anafahamu yote mnayohitaji katika mioyo yenu aweze kuwajalia kulingana na mapenzi yake. Awabariki ninyi Muumba wa mbingu na dunia, aliyependa kuwachagueni muwe katika jumuiya ya kina mama wa Katoliki. Muombe Mtakatifu Monica asimamie, awalinde na mwisho mpate hali ya utukufu wake milele. Wanachama, sala ya Mtakatifu Monica moja. Wengine wana renew. Karibu. Okay, kwa pamoja. Mpendwa Mtakatifu Monica, uliye mwenye huzuni, na sasa nawaalika kuweka ahadi zenu. Ukurasa wa 5. Moja moja. Kwa kuwaeleza.
Akina mama wote, kujeni tusali pamoja.
Tayari?
Mimi kwa imani na hiari yangu narudia ahadi zangu katika kikundi cha wanawake Wakatoliki ambacho msimamizi wake ni Mtakatifu Monica. Najitolea kumtumikia Mungu nikiwa katika jumuiya ya Mtakatifu Monica kwa unyenyekevu,
E Mungu, kwa upendo wako wa kibaba uliwaongoza Wanaisraeli katika safari yao jangwani, kuhakikisha salama kwenye nchi uliyoahidia. Tunakuomba ushushe baraka zako kwa hawa watumishi wako wa chama cha kina mama wa Katoliki. Uwe kinga yao katika shirika, pumziko katika taabu, faraja katika joto, mwanga katika giza na kitulizo katika huzuni. Uongoze hatua zao katika neno lako, wala uovu wowote usiwatawale. Na baada ya safari yao hapa duniani, wakaribishe wote kwenye makao ya kudumu uliyotayarishia mbinguni, unayeishi na kutawala daima na milele. Amin. Makofi kwa kina mama. Napenda tu kuhakikishia nitawakumbuka katika sala zangu na umati wote hapa mbele vile vile utakumbuka. Ni maneno mazito ya ndani ambayo umeyatamka mbele ya altare ya Mungu, mbele ya Mungu na mbele ya umati wote huu. Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi na awe pamoja nasi katika kuishi imani yetu.
Ni wakati wa sala. Kwa siku hii, kwa uwepo wetu, kwa familia zetu, tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nasi, kutubariki, kutuongoza katika imani yetu. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya kina mama ambao wamefanya commitment mbele ya altari yako, uwe pamoja nao. Wewe mwenyewe waelewa imani zao, yote wanayoyahitaji kwa roho na mwili, kwa famili zao. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Kwa wote ambao ni wagonjwa mahospitalini katika famili zetu, kwa wote wanaoangalia katika mida hii, uwe pamoja nao na uwajalie uponyaji. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Kwa mpendwa wetu anayesherehekea siku ya kuzaliwa kwake, umjalie afya ya roho na mwili, uibariki familia yake. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Sala hizi zote tunazitoa kwa altari yako, yote tunaomba kwa njia ya Kristu Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Let's bow our heads and pray. For our priest conducting Mass today, all priests and all people who exercise priestly ministry, renew their vision and strengthen them, draw them closer to your people. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For all who suffer, the addicted, those afflicted with diseases, prisoners, victims of human trafficking, people who struggle with rehabilitation and treatment, those devastated by violence and war, give them strength, encouragement, and open pathway towards healing. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For openness to the gift of life, may all children, stepchildren, adopted children, and foster children be loved abundantly and encouraged to grow in faith with values that will promote justice, peace. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For places in our world where there is tension, for immigrants separated from their families, for victims of war and ethnic hatred, inspire world leaders to find ways to end hatred, bigotry, prejudice, and violence. Inspire us to refresh broken relationship, engage in new forms of service, welcome new visions to our lives and lives whom we have judged. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For those who are mistreated, abandoned, shunned by society, those who suffer in prisons or other institutions, those who are victimized by human trafficking, may all people know the freedom of safety and peace. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the church, may we continue to challenge those who are wealthy and powerful, so they may know the blessedness of the poor and those who suffer by reaching out to them with open mind and heart. Inspire the church to find ways to teach the world how to listen, empathize, and offer help. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For peace in every part of the world, help us to recognize the value of every person, to cherish the treasure of our loving relationship, and to trust those who love always bring us closer together. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For those who suffer under a regime of tyranny or dictatorship, for those leaders who are only care about selfish gain and power, may their hearts be softened by their mind opened so they would bring care and gentleness to government and find deeper happiness for themselves and others. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For those who carry the crosses of poverty, hunger, prejudice, those who struggle through war, imprisonment, addiction, and depression, may they know the help that comes from our prayer and bring them their healing. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer. Heavenly Father, these are prayers we bring before your altar.
We offer also those deep inside our heart. We ask this through Christ our Lord.
Sadaka yangu kwako ee Mungu, ni moyo mnyoofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, pokea maombi ya waamini wako pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili kwa matendo haya ya ibada takatifu tupate kufikia utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na nguvu za Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja wanao wote ambao hatia ya dhambi iliwapeleka mbali nawe, nao watu waliokusanya na umoja wa Utatu Mtakatifu watambuliwe kuwa kanisa mwili wa Kristu, hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako ya namna nyingi. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wa mbinguni tunakusifu tukuungama kwa furaha.
Takatifu, takatifu, Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Na pia tunakusihi kwamba unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu Richard na waklero wote. Uwakumbuke ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote. Baraka zako kwa namna ya pekee kwa mpendwa wetu ambaye anasherehekea kumbukizi la kuzaliwa kwake, uwe pamoja naye na familia yake, pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri, ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani na wapeni, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Kwa furaha na upendo mkubwa tutakiane amani.
Amani yake Bwana, amani isambae. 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 Katika nyoyo zetu, amani isambae. Katika nyoyo zetu, amani isambae. Amani yake Bwana, amani isambae. Amani yake Bwana, amani isambae. Katika nyumba zetu, amani isambae. Katika nyumba zetu, amani isambae. Amani yake Bwana, amani isambae. Amani yake Bwana, amani isambae.
Huyu ndiye Kristo mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Mwili wa Kristo. Body of Christ. Body of Christ. Body of Christ.
Usichelewe kuwa na yeye. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Ni kinga kamili ukiwa naye, kwa taabu zako popote pale, anayajua maisha yako. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Kwa magonjwa yako ndiye tabibu, anajua yote magonjwa yako, ongozana naye utapona. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Jibu la maisha ukiwa naye, hana hofu wako, hana mpinzani, jipendekeze unufaike. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale.
Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu ni maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanifikishe. Ee Yesu mwema, nisikilize. Katika madonda yako nifiche. Usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite.
Uniamuru nikusogelee, sifa zako niimbe, pamoja na watakatifu wako milele. Amina.
Tusimame kwa wimbo wa shukrani.
Mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe umungu wako kama unavyotulisha mwili na damu takatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mahujaji wa matumaini,
Pamoja kwa sala.
pamoja kwa sala.
Mahujaji wa matumaini.
These are today's announcements. Today is October 12th, the 28th Sunday in Ordinary Time. We'd like to thank Father, the choir, CMA for animating the Mass, and everyone else for your great participation. We would also like to congratulate the ladies who have been commissioned today and those who are renewing their vows. And we pray to God that the Holy Spirit may guide them as we also pray for them to emulate Saint Monica, the mother of Saint Augustine. At this juncture, I would like to welcome any visitors who are here for the first time. We would kindly ask them to stand up, tell us their names and where they come from. Kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada ya misa, tungekuomba usimame utuambie jina lako na mahali ambapo umetoka.
I'll say that again. My name is Sylvia Kimani. I'm here with my sister and my daughter, Catherine Kimani, and my daughter, Isabel. We're here to see our mother who just got commissioned today, Selena Kimani. Thank you.
Okay, tuwabariki. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Waambie wajue, waambie wajue, waambie wajue, Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. So I have some announcement here from Father Rick. This week on Wednesday at 11:45 noon, there will be Mass at 11:45 noon, and on Thursday at 11:45 noon. I think you need to clarify. It's not very clear. Maybe Robert will clarify. Sorry about that. There are upcoming events, anointing of the sick on Saturday, October 18th at 4 p.m. At 4 p.m. Mass. There will be celebration of the anointing of the sick. Father Paul will be joining us for this Mass. If you would like to be anointed, please let Father Rick know. And there will be hospitality following this. And then there is also an announcement on Solemnity of All Saints and All Souls. With All Saints on Saturday, that means All Souls is on Sunday. We will celebrate our annual memorial mass at the 4 p.m. Mass on Saturday afternoon. If you have lost a loved one during this year, that is November 3rd, 2024 to October 15th, 2025, and would like them remembered, please bring their name, their dates, and a photo to the rectory before the end of business day on Friday, that is October 24th. Father has emphasized on to adhere to that date in addition to preparing for November 2nd. He'll be leaving that evening of November 2nd with other parishioners for a pilgrimage to Rome. So Robert had announced last Sunday that we should forward the names, and if we have the pictures of those we have lost, that we forward to him so that he can be able to also give the same to Father Rick. Swahili Mass is at 12:30 p.m. for the rest of the month. Coming Sunday, there will be no combined Mass, and the youth will be animating the Mass. Just to remind ourselves to use the cash app provided to make our Shepherd's Purse contribution and to ensure that we are sending the money to the right account. That is by ensuring the logo, that is the $ KCCF Boston with the map of Kenya. Last Friday, the youth held their Bible study and the turnout was great. Many thanks to Nathan and his family for hosting the youth. Bella, Kay, and Alexis for helping with preparation and contacting the youth members. And we are so grateful for all the youth that showed up. The next senior youth Bible study will be hosted by Kai on November 7th at 6 p.m. All the youth aged 12 years to 18 years are invited for a nice skating outing on Friday, October 24th from 6 p.m. You must register with Alexis by November 19th if you would like to attend. And they also need for parents to volunteer as chaperones. And also to ensure that Esther is aware of this and for the parents to communicate the availability. The preparation for Christmas carols has begun. The songs and the music to be performed will be shared in all church forums so that the children can participate. Please encourage all the children to learn the songs. And thank you to all those who came to clear the bushes last Saturday, and also those who came to plant flowers and put mulch yesterday. Next Saturday, we are looking for volunteers to help clear the remaining bushes from 9 a.m. Everyone, even the youth, can play a part. Please provide Robert with pictures. Sorry, I have already announced that. Next Sunday Mass will be animated by youth. Thank you and have a blessed Sunday. Mahujaji wa Matumaini, pamoja kwa sala. Thank you.
Zamu yangu sasa. Thank you. You said it very well. I'm sure I met some of you somewhere. My name is Joseph Chacha Marwa. Chacha is my name. And I'm in Everett, Immaculate Conception Parish, opposite the City Hall.
So I should have been among the two ladies for the first time here. So I'm very happy. All the time you have your masses here, we too have our Hispanic mass. And that's why Richard, time to time, gives me a call, say, hey, listen, I have people to take care of. Now, a friend of mine, a Jesuit, stepped in. Then I say, well, let me come this end. But I'm very happy. Ninayo furaha kubwa kuwaoneni na kusali kwa pamoja miaka mingi. Siku zote tuko nje, unasikilizaga tu hapokuwa hapa, ile connection tunaimba katika jinsi tulivyo, is a beautiful thing. Thank you so much. Choir member vizuri sana wote kwa participation. Thank you so much. So I get chance, I'm invited, we'll see each other. And then I wish you a very blessed day and tomorrow happy holiday. And then we shall connect another time. Thank you so much. The Lord be with you.
And with your spirit.
May the Almighty God bless us, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Misa yetu imekwisha, tuenende na kukaa kwa amani.